Kuna mtu anakuuliza, nina mtaji ila sijui biashara ya kufanya, unamsaidiaje? Na mwingine anaamini ili aanze biashara lazima awe na pesa nyingi kuanzia mamilioni, unamsaidiaje?
Tunaweza tukaanza na Wolper kwa sababu yeye ndio yuko kwenye biashara tayari, anaweza akatupa experience yake itoka vizuri zaidi. Asante.
Okay, asante. Kwanza kabisa, cha kwanza, kuwa na mtaji mwingi sio kufanikiwa katika biashara. Kuwa na pesa nyingi sio kufanikiwa kwenye biashara. Lakini pia unamsaidiaje mtu ambaye anataka kufanya kitu kama mgeni? Mimi siku zote nasemaga fanya kile unachokipenda. Nikijitolea mfano, mimi nilianza na nguo, nilianza kwenda China 2016. Nikachukua nguo za kuuza, zile ninazozipenda mimi kuja kuuza, lakini zilikuja kunidodea. Sikukata tamaa, nikajua wateja wangu. Nilijua wateja wangu sio Maslay Queen. Maslay Queen hawana pesa.
Tumesikia si? Tunaweza tukacheka tu, maana naona mmejibana. Endelea.
Maslay Queen hawana pesa. Kwa hiyo baadaye wakati nimefeli kwenye soko la Maslay Queen, nikaja kujua kwamba Maslay Queen wanataka bidhaa za bei gani. Tayari nimeshatoka kwenye soko la Slay Queen. Slay Queen walikuwa wanataka bidhaa za 35,000, 25,000, 30,000. Ukizidi sana 50. Kwa hiyo mimi nikawa nawaletea nguo za 200,000, 150,000. Nikafeli. Sikukata tamaa, nikaanza na cherehani moja. Nikaanza kuuza nguo za wale wateja wangu. Nilikuwa napata wateja ambao ni kama mimi na walionizidi, wa mama sasa. Kwa hiyo ikabidi nianze kushona. Nilipoanza kushona, nikawa nanunua vitambaa vya kukata. Sikujua chimbo, kama kuna chimbo Kariakoo, kuchukua vitambaa vya jumla. Nikaenda nikapata, lakini niliteseka almost mwaka. Nanunua vitambaa 5,000, kumbe kuna sehemu kunauzwa kitambaa 2,000, 1,800. Lakini mimi nilikuwa nanunua shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo kipindi nanunua 5,000 nilikuwa na uwezo wa kuuza, kwa sababu mimi manguo yangu ni makubwa. Siwezi kutumia mita 3, natumia zaidi. Lakini ukitumia mita 3 utapata faida. Ila mimi nilikuwa natumia zaidi kutokana nilikuwa na create kitu changu. Nilikuwa najiita stylish. Stylish. Kwa hiyo na create cha kwangu, sitaki kufanana. Lakini kumbuka pale ninapo create cha kwangu ni mimi ndo napenda. Kwa hiyo nikajikuta zile nguo ninazoshona nabaki nazo. Wachache sana ndo wananunua. Nilipata fundi mzuri sana. Akanambia, madam, mimi nimeshona sehemu nyingi. Watu wa kushona wanatumiaga mita 3 tu. Nikamwambia, mita 3 nguo unaivaaje? Unaweza madam. Ukichukua mita 3 kwa ile shilingi 5,000 ni 15,000. Ukinipa mimi 20,000 yangu ni kwa hiyo hata pale alipokuwa anataka nikimpa yeye 20,000 yake, tayari pia alikuwa ananipiga. Kumbe kuna mafundi wa ile gauni wa shilingi 5,000. Si umenisoma?
Nikuelewa.
Kwa hiyo mita 3 ni 15,000, fundi 5,000, 20,000. Ile gauni inauzwa 50,000. Ukiuza magauni haya ya kawaida kwa shilingi 50,000 unapata sana pesa. Tofauti na mimi nilikuwa nauza 160,000. Kwa hiyo nikampata fundi mzuri, kaongea vizuri kwamba nitumie mita 3, lakini yeye kajipigia pande. Kwa hiyo ana 15,000 nzima katika kila nguo. Na mind you, yule fundi nataka nimbane awe fundi wangu. Kwa hiyo nilikuwa na mkeep, nalipa rent, nalipa umeme, lakini yeye kila siku, na ili afanye haraka, alikuwa ni lazima ashone nguo 6 mpaka 7. Saa nyingine kama ni rahisi za kukata tu, Hata nguo 10 anashona. Piga 20,000 mara 10 kwa mwezi, ina maana kila siku nilikuwa lazima aondoke na 100,000 au 80,000. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana kazi, natangaza sana, na jitihada sana, lakini mimi ndo nilikuwa na feli. Kwa hiyo tayari kile nilichokipenda kimenifelisha.
Sasa.
Kwa hiyo sio kile unachokipenda kinakupigisha hatua. Unachokipenda kinaweza kukupigisha hatua au kikakufelisha. Kwa hiyo mimi ushonaji ulinifelisha, lakini ulinitoa hatua hii kwenda hii. Nilikuwa naitwa maparachuti, lakini nilionekana kwamba ni stylish, yani niliwekwa kwenye category ya stylish mpaka tunzo nikachukua.
Hongera sana.
Lakini kumbuka katika yes, asante. Lakini katika tunzo hiyo pia imenipa madonda, nimeumia. Nina boksi kama 7 kule ndani za maparachuti, sijui nani wa kumuuzia, lakini zipo. Umeona? Kwa katika hapo hapo kwenye biashara kufanya ile unayoipenda kuna kufeli na kufaulu. So nilipoona katika kushona fundi pia ni wasumbufu, nguo pia zinakaa tu haziuziki, nikapata hela, nikaenda South Africa. Nilipoenda South Africa kwenda kuchukua mzigo, nikakumbuka kwamba Maslay Queen hawana pesa, nikawa nachukua plus size. Nilipochukua plus size, kumbe kule nilipopelekwa na yule alionipeleka, nilitakiwa ninunue nguo sio chini ya 20,000, mimi nikaenda nikanunua 40,000, 48,000. Kwa hiyo nikaleta Tanzania, nikafeli. Nguo zipo nyumbani pale. Zipo nazo. Nasubiri siku ya mnada niziuze kama nitapata hela. Lakini katika biashara nilitaka kuwa mfanyabiashara bora mkubwa, sikuishia hapo. Katika sanaa, hela zangu za matangazo nini na nini nilivyokuwa napata, ikabidi nirudi tena kwenye vitenge. Nimeuza vitenge vilivyoanza kutoka kopi, mambo yakaenda, nikaacha tena. Umeona? Nikarudi kwenye vitambaa, kuuza vitambaa. Katika kuuza vitambaa kwenye majora, ukinunua jora, mtu akikuibia mita 3 umefeli. Tayari ninadili na vitu ninavyovipenda hapo, kumbuka. Kwa hiyo nilifanya biashara ninayoipenda, lakini ilinifelisha ndani ya miaka 4. Lakini sikufeli. Ni ndo nikaja sasa kupata mkopo, nikaingia kwenye product. Lakini kumbuka kwenye ule mkopo nikaingia kwenye product pia. Kabla sijapata ule mkopo nilikuwa natamani kuwa mfanyabiashara wa vipodozi. Kwa hiyo nilichokifanya nikawa sasa balozi wa muuza kipodozi. Let's say Wix ni mtu ambaye ni modo wangu na muadmire sana, director. Nikawa naenda sasa kwa yule, namuomba malikauli. Lakini pia mbali na kumuomba malikauli, nataka kukaa ofisini kwake kushinda siku nzima kumuona anafanyaje biashara. Mimi najidai namtangazia, kumbe nina jambo langu nafanya pale. Kwa hiyo nikajikuta nimeshakuwa balozi na nachukua malikauli kwa product 3 kubwa tofauti. Kwa hiyo baada ya pale kupata elimu, kujua, ndio nilipokuja kupata mtaji wangu, nikaingia deep, nikafaulu. Lakini nilikuwa sipendi hiyo biashara ya vipodozi, nilikuwa napenda sanaa ambayo ni, umenelewa, yani kushona. Kwa hiyo nimekuja kufaulu kwenye biashara ambayo sikuipenda, lakini nilijua watu wanataka nini, na ndio maana nikaingia darasani, nikapata elimu, nikago. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kufanya biashara, kwanza afanye anachokipenda, lakini pia kile anachokipenda akiona kinamfelisha akiweke pembeni. Ndio kilichonikuta mimi.
Asante sana.
Yeah.
Jana tumpigie makofi.